Naona ni kama mlisahau Risenfall, acha niwakumbushe. Tulikuwa tunakuja hapa kwa analysis. Then unaguza hapa kumeandikwa AI analyzer. Then hapa kwa even odd nataka sasa tufanye Risenfall. Nice one. Ukishuka huku chini nakwambia signal poor ni yenye iko above 65%, moderate iko 55%. So unatafuta ya market yenye iko na strong signal, that is 65% kwenda juu. Ukishuka hapa chini, hapa ndo unaangalia percentage. Kama saa hii 4 inasema ni 50%, rise iko na 51.7 na signal imetuambia inafaa kuwa 65 kwenda juu. Aha, hii iko na 52, nyingine imekataa. Tuendelee kushuka, 25 inasemaje? Hakuna yenye iko na 65% kwenda juu. So hii ndo kutafuta market fiti. Aha, kuna hii market 4 inasema iko na 55%. Tukienda kwa signal inasema ni moderate signal. So acha tuende na hiyo moderate signal juu sioni market ingine fiti. So tutaenda na hii bot inajiita Osam HNR. Set accordingly, volatility 25 1S, then Risenfall. Ile kitu ya ile command ya kusema okay, ukifinya run una disable. Stake 1 naekanga kubwa, stake 2 naweka kidogo. Martingale wacha nitoe. Nice one. So turudi pale kwa AI analyzer, tugoje entry point ilikuwa 25 1S, Risenfall. Nice one. So tushuke huku chini, percentage ya fall iko sawa, hata ni kupanda inapanda. Then kuna hizi letters, R ina represent rise, F ina represent fall. Nataka tucheze na hii pattern hapo mwisho, hizo letters ya mwisho zikitokea R mbili na kwa bot tunacheza 4, so ikitokea R mbili kama hapo unafinya run, two runs unatoke, una stop. Ndio hiyo RR unafinya run, run ya kwanza, run ya pili una stop. Hiyo ndo pattern nataka twende nayo. Unarudi hapo, unagoja iko F R F F F R R R mbili, unafinya run. Hiyo the last letters. First run, aha, second run tumelose. Martingale imetuokolea, that's why nimeweka martingale kidogo juu nilikuwa najua always ita recover. Then unarudi pale juu unagoja another entry, na hiyo ndo pattern nataka tucheze nayo. Aha, hit, nilisema hit and run, runs mbili una stop. Nikirudi hapa kwa analysis tool yetu naona percentage ya 4 imeshuka, that hiyo market haiko fiti. So market yenye naweza cheza nayo ni moderate ama strong. Weak signal wachana nayo, so tutafute market ingine fiti. Hapa ni kucheza tu na psychology hizo ticks. Ukiona R mbili na unacheza fall, R mbili zikitokea unafinya fall. Na opposite ya fall ni rise. So kama unacheza rise unagoja F mbili zitokee. Ukiona F mbili zimetokea unafinya run. Then percentage ya rise inafaa ikuwe 65 kwenda juu ama 55.